Kaunti namba 43 ambapo wahudumu wa bodaboda huko Homa Bay wamelalamikia ukosefu wa usalama wakati wanapotekeleza majukumu yao hasa nyakati za usiku. Mwandishi wetu James Latano alikutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka kaunti namba 43 Homa Bay.
Kaunti ya Homa Bay ina wahudumu wa bodaboda zaidi ya 50,000, swala ambalo limetegua kitendawili cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Hata hivyo, ukosefu wa usalama unatishia kusambaratisha sekta hii.
I would like to say that the boda boda is the modern way of transportation, and that's why we say every journey, boda boda, boda boda, every journey. We are out to ensure that there is safety, there is security in our sector as we move along with the day-to-day business.
Katika mji wa Mbita, washikadau mbalimbali wa sekta ya uchukuzi wamekongamana kujadili swala la usalama, ambapo kifaa hiki kilizinduliwa kuhakikisha kuwa safari zote na kila walipo zinanakiliwa kwa njia ya kidijitali ili kuimarisha usalama wao.
One of the APIs is a panic button. So in terms of now the software, the CredTrack software actually has a panic button. And one, because it's IoT enabled, Internet of Things, we can actually track, trace, immobilize and recover the vehicle itself and the battery. And because of this technology, even in terms of battery sharing and all that, it is so smart that you cannot even battery share with it. So there are different sort of ways that you can actually do the energy. Either you can charge at home, you can go to a swap station or fast chargers. So it's quite intelligent and quite smart.
Aidha, swala la mienendo ya wanabodaboda haikuachwa nyuma, wengi wao wakinyoshewa kidole cha lawama kwa maovu ya wizi na dhulma kwa wasichana wadogo katika jamii.
We know that the boda boda sector is a very, very diverse sector that allows us to be able to increase the awareness of the men and the women that are in the sector. So what we're bringing in is our expertise, what we're bringing in is support, ensuring that these boda boda guys have a place where they can go to when they need help in terms of services. If they become survivors of gender-based violence, we have a center here in Mbita or Suba North, we have a center in Ndhiwa, we have a center in
Having a lot of thieves and they are being linked to the boda boda guys. We want to make sure that yule mtu wa pikipiki who is out there is mentally stable to be able to handle their customers with care and even the packages that they're being sent to deliver, maybe medicines and all that.
Ikiwa swala la usalama limekuwa changamoto kwa waendeshaji wengi wa bodaboda katika eneo hili, hasa nyakati za usiku, kukuja pamoja kwa washikadau hawa itaimarisha biashara hii na kuwapatia fursa nzuri ya kufanya biashara yao kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Mbita, kaunti ya Homa Bay.
Serikali imewataka Wakenya kutokuwa na